Maana yake ni nini? Kama hela ipo, tukeshe usiku na mchana, tutasinzia baadaye. Juzi ninapokwenda kufukuza watu kule Chunya, nilimwambia rasi, twendeni, tutakuja kulala rais akiondoka. Akiondoka rais tunakuja kulala, lakini tuamke saa 10 twendeni Chunya tukafukuze kwanza watu, ili akishuka airport aje anitimue vizuri mimi mkuu wa mkoa. Na nilikuwa na confidence kabisa, na gari nilimwambia dereva, bwana iwe na mafuta, gari yangu ya nyumbani, mwambie iwe na mafuta. Na mke wangu nimemwambia kwamba yani mimi usije ukashangaa niko jela, usije ukashangaa nimefukuzwa. Yani wewe andaga mkao yani wa kulala mbele, yani andaga. Nimejipanga hiyo. Mimi ukija pale nyumbani wala siwezi ukanikuta sijui nimehamia na godoro, ni nguo zinazobebeka. Si watalii kabisa. Na pale nilikuwa najiandaa kabisa. Kwa sababu sheria wakati fulani usifikiri sheria inabidi iwe ni nature. Sasa pale nature inasema mtoto ameunguza mabweni, nature inaniambia mkuu wa mkoa piga viboko. That was my nature. Au tena wewe unakuja tena kuniambia kuna sheria inasema inakwenda against nature. Ha. Haiwezi sheria ikaenda against nature. Jamani, nimesema hata ku control na control sijui nini population. Ishia watoto wawili. Haya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba akipata ujauzito huyu mwanamke inabidi mtoe mimba, si ndio? Au la mwende hospitali mkatoe kizazi, si ndio? Sasa hapo vipi hapo tena? Inawezekana kweli? Wacha nature i control. Kama ni 10 10. Kwani nyinyi hamuoni watu wanatafuta watoto miaka 7 hawapatikani? Hamuoni? Nature imetake place. Inakwambia kabisa mzee hamna mtoto hapa sasa. Na mara nyingi siku hizi wenye hela watoto hamna. Wasio na hela wanasema nimezalia hapa hapa. Madaktari hawa ni wazuri kabisa, wanatusaidia 12 na ukaona kako ngangari kabisa. Lakini wewe mwingine sisi tukijaliwa zaidi unakuta maisha mazuri, unatamani una watoto wengi, hamna watoto. Nature, huwezi kulazimisha nature. Nature forces you, yani inakupeleka mahali ambapo huwezi kulazimisha. Umeelewa? Ndio nature. Sasa nature iliniambia tandika kiboko. Na nilikuwa na mpango nikungute mpaka makofi, lakini bahati mbaya akili ikaanza kunirudia kwamba pana kamera. Ndio maana nilikuwa napiga naambia wewe unatania walimu. Nilikuwa nataka nizabe makofi na nini. Ah. Ni nature ile. Unajua ukimpiga mtu ni nature, yani imecontrol wakati ule. Na ndio unakuwa na furaha moyoni. Mwingine unaongea wewe unakuwa na furaha.